Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika.
E bwana, klabu ya Simba Jumatano ya jana Julai 30 mwaka 2019 wamesaini mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Romario kwa ajili ya kuwapatia vifaa vya mazoezi kama jezi, bibs, mipira na vitu vingine kwa ajili ya msimu ujao unaotarajiwa kuanza. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Crescentius Magori amesema mkataba huo na kampuni ya Romario utakuwa na thamani ya shilingi milioni 600 na kila mwaka watakuwa wakipokea shilingi milioni 300. Magori amesema kampuni ya Romario kutokea Dubai wakiwa na tawi lao hapa nchini watawapatia vifaa vyote vya mazoezi na mechi tofauti na ilivyokuwa msimu uliopita.
Tulifanya wenyewe ununuzi wa jezi na kuuza wenyewe. Kulikuwa na changamoto kubwa sana. Changamoto kubwa ni kwamba wakati tunatakiwa tucheze mpira, wakati huo tunatakiwa tuuze jezi. Ilikuwa ni kazi kubwa sana, tukatafuta wholesalers, tukawapa majukumu ya kuuza jezi. Tulifanikiwa kuuza jezi zote, lakini changamoto zilikuwa ni kubwa sana. Sasa mwaka huu tukaanza kujifunza wenzetu vilabu vikubwa wanafanyaje. Vilabu vikubwa wanatafuta watu ambao biashara yao ni uuzaji wa jezi, alafu wao wanakuwa wanapata commission ya uuzaji wa jezi na wanapewa vifaa vya mazoezi na seti za jezi kwa ajili ya mwaka mzima. Kwa hiyo tuka approach makampuni mbalimbali, yalikuwa ni matatu. Kulikuwa na kampuni moja ya Starbucks iko Singapore, walileta proposal yao. Kulikuwa na kampuni ya Umbro branch ya South Africa, walileta proposal yao, na UHL kupitia agent wao wa Dubai walileta proposal yao. Bodi ya Simba iliunda kamati ya tenda kuchambua hizo tenda tatu na hatimaye tenda UHL Dubai ilishinda ile tenda. Lakini UHL Dubai wao wanafanya kazi hapa Tanzania na kampuni ya Romario. Kwa hiyo ilikuwa ni chaguo letu tusaini mkataba na UHL Dubai au tukasaini mkataba na UHL Romario. Lakini katika utekelezaji tuliwauliza faida yake na hasara ni ipi. Faida yake ikaonekana kwamba okay, itaonekana tumesaini na Dubai, lakini katika utekelezaji kuna changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba kwa mfano unahitaji vifaa vitatu, tunataka
Subscribe MCL Digital.